Uharamu wa swala baada ya swala ya alfajiri ni swala isiyokuwa na sababu. Swala yoyote ambayo haina sababu, sunnatul mutlaqa, hairuhusiwi katika wakati uliokatazwa. Yaani huwezi kumaliza kuswali swala ya alfajiri ukasema tu mimi nina hamu saa hizi tena niswali rakaa mbili zingine, haiwezekani. Lakini swala yoyote yenye sababu itaswaliwa katika wakati uliokatazwa. Mtume kaswali alfajiri na maswahaba, alivyotoa salamu, sahaba mmoja akanyanyuka akawa anaswali rakaa mbili zingine. Mtume akamuuliza, unasali alfajiri mara mbili? Akamwambia, hapana Mtume, mimi nilivyokuja sikupata muda wa kuswali rakaa mbili kabla ya sasa hivi naziswali hizo. Yeye mwenyewe Mtume kaonekana rakaa mbili za baada ya dhuhuri amekuja kuziswali baada ya alasiri, na baada ya alasiri yeye mwenyewe kakataza kuswali. Kwa hiyo swala isiyokuwa ya sababu ndio inayokatazwa katika muda ambayo imekatazwa. Lakini limekuja jeneza, sisi tulisha swali alasiri, limekuja jeneza, tumesha swali alasiri, tuseme hatuliswali mpaka jua lizame? Tutaliswalia kwa sababu lina sababu. Kwa hiyo swala isiyokuwa na sababu hairuhusiwi kuswali nyakati zilizokatazwa. Sawa ndugu yangu? Hata kama swala wewe imekupita, simezungumza hata tunasoma mabadi fiqhia, wewe umelala alfajiri, umenyanyuka jua hili lishatoka, sawa? Hapo unatakiwa utawadhe ufanye nini? Usiseme madhali watu waisha swali najua lishatoka tena mimi ndio tena ndio basi. Hakuna basi tena. Wewe unatakiwa ufanye nini? Uswali, utawadhe uswali. Madhali ni usingizi uliokupitia, Mwenyezi Mungu atakuandikia sawa na mtu aliyeswali swala kwa wakati wake, kwa sababu udhuru za kuacha kuswali ni mbili: kulala na kusahau. Kulala au kusahau. Lakini mtu ambaye swala inampita, anajua kabisa huu ni wakati wa swala, haswali mpaka wakati wa swala ukaondoka, na anajua kabisa huyu amefanya dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu akuleta afanye nini. Huyu Mwenyezi Mungu asema tu fawailul musallin, fawailul lil musallin, wana adhabu kali wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao ni wapuzi kwenye swala. Yaani wakati wa swala ushaingia,